Kwa mwaka huu wa 2023 katika maonyesho haya kimataifa ya biashara hapa Dar es Salaam, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu na sisi tumekuwa mojawapo ya washiriki katika maonyesho haya, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma uwepo wa mamlaka hii, lakini pia na huduma ambazo mamlaka inazitoa. Mamlaka hii ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba afya ya mimea inaimarika katika nchi yetu hii, kuhakikisha kwamba mazao ambayo yanaingia nchini na yale mazao ambayo yanatoka kwenda katika nchi zingine yanakuwa na usafi unaotakiwa kwa ajili ya kufanya biashara ya kimataifa ya mazao iweze kufanyika katika utaratibu unaotakiwa. Lakini pia mamlaka inalo jukumu la kuhakikisha kwamba kilimo cha Tanzania kinaimarika, lakini pia kinakuwa ni kilimo chenye tija. Hapo ni katika kuhakikisha kwamba visumbufu vinadhibitiwa ili mazao yaweze kuzaa kwa kiwango kinachotakiwa na wakulima waweze kupata mazao ya kutosha kwa ajili ya familia zao, lakini na kwa ajili ya kufanya biashara. Mamlaka pia inatoa huduma ya kusimamia biashara ya viuatilifu, kuhakikisha kwamba viuatilifu ambavyo vinaingia katika nchi yetu au vinavyozalishwa katika nchi yetu vinakuwa na ubora na viwango vinavyotakiwa. Mamlaka inao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba inasimamia na kuhakikisha kwamba biashara ya viuatilifu inafanyika kwa taratibu na sheria zinazotakiwa. Kama mnavyotambua, mamlaka hii imeanzishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 2020, sheria ambayo tayari kanuni zake zimekwisha kuandaliwa na kutangazwa katika gazeti la serikali. Maana yake ni kwamba shughuli zote za kilimo ambazo zinahusiana na masuala ya viuatilifu lakini na biashara za mazao ndani na nje ya nchi, basi zinafuata kanuni zile ambazo zimepitishwa kwa ajili ya kusimamia biashara hiyo. Lakini mamlaka hii pia ina wajibu mkubwa wa kutoa elimu kwa wakulima na wafanya biashara. Tunatoa elimu kwa mfano kwa wakulima, tuna mafunzo ambayo tunayatoa ambayo yanatolewa na mamlaka kwa wakulima na maafisa ugani na wataalamu mbalimbali kuhakikisha kwamba biashara za viuatilifu ambazo wanazifanya au matumizi ya vile viuatilifu ambavyo vinatolewa na wafanya biashara kwamba zinafanya kazi katika kiwango kile kinachotakiwa. Kwa hiyo mafunzo haya yanatolewa na mamlaka yetu mara mbili kwa mwaka, mwezi wa 5 na mwezi wa 11. Lakini pia mafunzo haya yanatolewa kwa kuwafuata wakulima na wadau mbalimbali kule wanakopatikana. Hii ni fursa nyingine ambayo wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo wanaweza kuipata, ambayo tunaitoa hapa katika viwanja hivi vya maonyesho ya Saba Saba. Wataalamu wetu kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea wamejipanga kwa kiwango kikubwa na elimu inapatikana hapa. Kwa hiyo kama kuna mkulima, kuna mdau yoyote, mfanyabiashara wa mazao yoyote anahitaji kupata elimu, anahitaji kupata taratibu mbalimbali zinazotakiwa, anakaribishwa katika viwanja hivi vya Saba Saba katika banda kubwa hili la Katavi ambalo liko taasisi mbalimbali za Wizara ya Kilimo zinapatikana na mamlaka pia tuko humu. Tunawakaribisha wadau wote ili waweze kuja kupata huduma mbalimbali, maswali yote yatajibiwa, changamoto zote zitapokelewa na kutafutiwa ufumbuzi.